Mwijaku network inasumbua, akiwa sawa ameniambia atanijulisha ili tuweze kuandaa naye live tena. Bwana Shehe,
Eh, shehe, mambo yanaendaje?
salama shehe. Niweke sawa. Mambo
Leta habari, leta habari, leta habari shehe wangu.
bwana Shehe, bwana naona hata kilemba huna kabisa.
Wallahi bwana shehe wangu bwana, hali huku imekuwa ni tete, lakini iko ndani shekhe. Si unajua bwana, vilemba unatakiwa uvae bwana ukiwa ndani bwana.
Kabisa kabisa.
Vipi hali?
Da, safi. Vipi corona huko vipi?
Kiukweli tupo ndani, kama unavyoona niko ndani hapa, niko studio, ni ndani, yani ni ndani tu, sisi ni ndani. Ukiwa huna shughuli za ambazo hazina msingi au hautoki wala nini, ni maji sanitizer kila dakika ndugu yangu.
Kuna wadau wanauliza hapa bwana, barakoa hakuna.
Barakoa zipo, barakoa zipo. Mi nafikiri mimi niko vizuri na mfuko mzima wa barakoa hapa ndugu yangu kama unavyoona. Yaani ni muda wote tuna nafungua navaa nikiwa nataka kutoka labda nataka, lakini kama nipo ndani hapa niko safe kidogo, kwa sababu tunajua tena tunafuata ule ushauri, maji kunawa muda wote nini sanitizer nini.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuwa hata ndani tu kidogo ndugu yangu barakoa muda wote, hapana, kwa kweli inakuwa haiwezekani.
Kwa kweli. Ndugu yangu kwanza kabisa umevamia
Eh,
makusudi, na nilikuwa niko na interview na ndugu yetu bwana Mwijaku.
ndio
Internet yake ikawa imesumbua kidogo.
ndio ndio
Unaona wadau wa Bongo5 wengi sana hapo wanajaribu, hana ile hiyo naomba lingine wanasemaje ile? Skip, skip. Unauliza swali unasema skip.
za black, lakini kama una kuswali uswali, lakini naenda kuzikata. Mimi swali lote najibu, swali lolote najibu, na swali lolote anapenda mtu kuuliza mimi nitajibu.
Elzabi anasema wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mimi ni Muislam, jina langu naitwa Ashraf Haj Lukamba. Kwa Lukamba ni surname, lakini jina langu halisi kabisa naitwa Ashraf.
Okay. Nahisi swali limejibiwa vizuri. Alikuwa anauliza wewe Lukamba ni Muislamu? Hizi rangi kichwani anasali vipi? Ndugu yangu ujibu wadau tu maswali.
Kusali ni imani shehe wangu, kusali ni imani, na hata ungekuwa umepaka nywele za black, lakini kama una kuswali uswali, lakini naenda kuzikata leo inshallah, naenda kuzikata. Unajua kwenye huu mwezi mtukufu nia na makusudi, unapomwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwamba Mwenyezi Mungu nimekosea, nimefanya hivi, anakuelewa. Kwa hiyo hizi niko naenda kuzipunguza na kata na toa kabisa huu upuuzi na stick kwenye mwezi mtukufu, nafanya ibada sasa hivi.
Kabisa, nahisi SB huyo atakuwa amekuelewa vizuri. Kwa sababu ni maswali yamekuwa kama kidogo, wewe ni Muislamu Kristo, nahisi umeshawajibu vizuri kabisa.
Naam,
Naamini bwana Lukamba amefunga.
ndio ndio
Lukamba, mimi swali langu ni moja
ndio
kwa upande wangu mimi, tuko kwenye kipindi kigumu sana cha janga la corona,
ndio
na tunaelewa ni mtihani kidogo. Watu wengi wamejaribu kupimwa. Watu ambao wamesema wana corona wanasema kwamba nilikuwa sina dalili yoyote, tunaelewa, lakini nimeshakuwa na corona, najiona mzima.
ndio ndio ndio
Lukamba ni mmoja wa watu ambao una experience ya kukutana na janga la corona,
ndio
ingawa haukuambukizwa janga la corona, sawa, lakini ulijaribu kukaa na watu ambao tayari walidhuriwa na hili janga.
ndio ndio ndio, lakini joto inakuwa na temperature inakuwa inakuja sana afu inakupotea.
Kwanza
Hata wanasema pengine wanasema kwamba hata chakula ukiwa unakula unakisikia taste kama uielewi elewi sana hizo hizo, kinakuwa kama kimesimama.
ndio.
Kwa hiyo nafikiri ukiwa unajua tunabidi tu tunajifunza kusave pesa. Unapokuwa unafanya kazi zako lazima uwe na muda wako ambao unajua una save. Unapokuwa una save kuna vitu ambavyo kama hivi vinakuja kutokea kwenye majanga kama haya, inabidi sasa ile saving yako ndio inakusaidia. Lakini sasa hivi kiukweli mambo ya kuingiza pesa kidogo hali imekuwa so nzuri sana, kwa sababu kila dunia nzima hamna mtu ambaye anafanya show, hamna mtu ambaye ana nini, kuna namna fulani hivi pesa imepungua, japo inaingia lakini sio kama vile ilivyokuwa mwanzoni. Yeah.
Okay, sawa. Mdau mmoja naona amenimind hapa. Jitubaya anaitwa.
Yeah.
Asema uliza maswali yetu, acha mambo ya corona tushaacha.
Shachoka. Okay, sawa, maswali. Jitu baya, uliza swali sasa. Ile maswali sisi tunataka maswali yale ambayo yako isha. Hatutaki maswali yale ya kuuliza maswali mabaya ya kumfanya mtu ajisikie bana Ramadhani licha ya Ramadhani, lakini tunataka kuuliza swali lile ambalo linachokonoa, linatengeneza uhasama na nini.
Yeah.
Tunataka maswali yale ya kuelimisha. Kama unataka kujifunza kitu basi uliza swali. Usiulize maswali yale ya kuchokonoa ya kuonyesha utimu na nini, no.
Kabisa kabisa.
Hilo mimi sitaliuliza.
Kabisa.
Yeah. So jamaa amemind hivi hajauliza swali. By the way LUKAMBA bwana, timu kubwa sana ya Wasafi, na vijana wengi wanafanya kazi. Wewe unakutanaga, tuache hii mambo ya corona. Changamoto gani ambayo wewe unakutana naye kwenye kazi yako? Ndio wameuliza hivi. Funga, naamini unaweza ukajibu swali lako vizuri. Ushawahi kwenda kwa mganga?
Nikiwa nimefunga na nishawahi mzee wangu, nishawahi. Yani
Tupe experience.
nishawahi kabisa. Na experience kwa sababu kuna kipindi fulani niliwahi kupataga stroke. Yani kama nitaka kama kupataga stroke fulani hivi, yani mdomo ukataka kama kwenda upande hivi, alafu jicho likawa linalia pasipokuwa na mpango.
Okay. Oh.
Kwa hiyo alikuwa kuna mwanamke fulani hivi, mwanamke wangu zamani hivi, akaniambia, wewe utakuwa umepigwa jini wewe. Unaona, jini eh. Akaniambia twende bwana, wewe twende sehemu fulani hivi. Ndio ni mara ya kwanza kabisa ku experience ya masuala ya mganga nini. Nishai kwenda eh. Nisiongope, nishai kwenda eh.
Yeah, lakini sio kwamba ilikuwa ni mambo ya kazi, ilikuwa ni kwa sababu ya maradhi.
Ilikuwa ni maradhi tu, na unajua ukiwa umepata maradhi unakuwa ni mtu ambaye ukiambiwa chochote kile, yani ni sawa mtu kama anaumwa jino, hata akiambiwa weka bwana mkojo bwana, ataweka tu, mradi yani yale maumivu yatoke tu. Ya, ilikuwa hivyo, lakini sio kwa ajili ya mambo ya kazi, sijui nikaroge, hamna. Wewe fanya kazi yako vizuri, soma, fanya kwenye ufanisi, respect kazi yako, jitume. Yani utaona mambo yanaondoka tu, watu watabaki wanasema tu, jamaa analoga yule, jamaa analoga. Hamna, huwezi kuloga, huwezi kuloga eti ufu. Hapana, hapana.
Okay, kuna mwamba anaitwa Ahmedi Shilingi anasema all the way from Los Angeles. Anasema LUKAMBA is a very humble, big up Meniga, big up, big love from Los Angeles.
Thank you so much.
Anakupa shout out sana. Salamu alaikum. Anasema kijana huko kwenye somo inakuwaje hizo? Okay. Wengi wengi LUKAMBA bwana wanajeza kuhusiana na nywele. Wengi yani maswali mengi naona yanatiririka ni nywele tu. Sasa sijajua labda wewe wadau wako hawa umewajibu vizuri na umesema kwamba labda watu ambao hawakuwepo, LUKAMBA amesema kwamba ana mpango wa kutoa hizi nywele kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, naam, naam.
Ya official Ricky, uliza swali sasa mbona ya vipi?
Nafunga ni imani, funga ni imani. Yani funga sio nywele, yani kinachofunga sio nywele, kinachofunga ni imani yangu mimi mwenyewe na nafsi yangu. Kwa moyoni kama mimi nimekiri kwamba Mwenyezi Mungu nimefanya makosa hiki na hiki, kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ana hukumu ya kujua kwamba huyu mja wangu ametubu na amekiri kabisa kwamba bwana hiki na hiki na hiki na hiki, na amefunga kwa nia, Mwenyezi Mungu anaipokea. So binadamu anaweza
Tupe tualikane da corona tutakula nyumbani tu mzee. Hii imetoka kwa mdau tuweze kuongea naye. Omi,
Naam, nimerudi.
wadau walikuwa na maswali pia.
Nipo.
Licha ya kutegemea wadau maswali yao, mimi pia na maswali yangu kama mimi na mimi nitakuwa nakuuliza, alafu pia mdau akiuliza swali zuri nitakuwa nakuuliza pia.
Naam. Naam.
Swala la corona nahisi tumeelewana vizuri, tusiliongelee sana, tuje kwenye life la kawaida.
Naam, naam.
Kuna mdau mmoja aliuliza nyie, kama kijana umeplay part gani kuweza kupambana na corona?
Kwangu mimi
Yeah.
part nilo play mimi kwangu mimi kupambana na corona, kwanza mimi mwenyewe kwanza ni kufata Kufuata kanuni na sheria ambazo tumeambiwa na serikali yetu, mamlaka husika ambayo imezungumza kuhusiana na afya kwamba jamani, inabidi mnawe, mvae barokia, mvae nini. Mimi nafikiri hiyo ya kwanza kwanza ni mimi mwenyewe yani.
Okay, sawa. Lukamba, kuna mtu alikuwa anauliza, je, ulivyoenda kwa mganga ulifanikiwa kupona kweli?
Sasa unajua nilivyoenda kwa mganga pale, shehe wangu, habari ilivyokuwa yani bwana
Eh,
watu sasa hivi si unaona wanachapa nyungu kipindi hiki cha corona, lakini nini chapa nyungu pale mzee wangu, manake ni kweli si mimi sikwenda kwa ajili ya shiriki, nilienda kwa matibabu.
eh,
Unajua matibabu wanasema nyungu.
ndio.
Kwa nini hata Mheshimiwa Rais anasema nyungu ni tujifukize sana. Nyungu ni dawa nzuri sana ambayo ni inatibu vitu vingi sana, sio tu corona, sio kitu, lakini hata ile ukiwa na stroke, ukiwa una matatizo ya nini ile ita kama kutaka kuparalyze ile inasaidia sana nyungu. Kwa hiyo nilichapwa sana nyungu mzee wangu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu na dua nini nikapona kwa kweli, nilipona kwa kweli.
Ndio. Barakoa. Safi sana shehe wangu. Hongera sana na pole sana. Kwa mpaka sasa hivi nyungu tumezipiga za corona.
Sana mzee wangu, yani nyungu kwa kweli, yani hata ukiniangalia uso wangu kidogo unaona kama unajua nyungu ni kama vile ni kama wataalamu wale ambao wanatembelea hoteli za kitalii sana, ni kama kuna kitu fulani unakuwa unaingia ndani unakuwa kama unapigwa mvuke fulani hivi. Inaitwa nini bwana, nimesahau.
Eh.
Kwa hiyo nyungu, mimi mzee wangu nachapa nyungu kiukweli, siwe mnafiki. Nyungu sauna, kuna kitu kinaitwa sauna.
Kujipikisha.
Nyungu ni kama sauna fulani hivi.
Okay. Safi sana. Kwa tumeenda vizuri sasa kwa hii nyungu yetu hii.
Nyungu mzangu iko vizuri. Nyungu ni dawa nzuri ya kiasili ambayo inatibu magonjwa mengi. Na sio eti kwa sababu tu ya corona, lakini ukiona ichapachapa nyungu inasaidia vitu vingi sana.
Lakini pia okay, sawa. Lakini pia kwa mdau labda unachanganya nini na nini kwa mdau ambao anakuangalia aweze na yeye kwenda kujipiga nyungu.
Nyungu mzee wangu inategemea sasa. Nyungu inategemea kuna mwarobaini, kuna majani jani fulani hivi. Mimi bibi yangu ndo anajua hayo mambo. Unajua mzee wangu mambo za mimi nikachanganya nyungu naweza akachanganya nyungu na majani ya mpera yangu.
Oh, eh, itakuwa sana.
Wazee wetu ndo wanajua hizo habari za nyungu mzee. Yaani wazee wetu ndo kidogo masuala ya nyungu kidogo wanafahamu fahamu sana. Sisi kidogo, lakini mwarobaini haukosi. So unajua mwarobaini unatibu magonjwa kama 40 na hivi.
Yeah.
Yeah.
Eh, lakini sasa je, unajipiga nyungu ukiwa huna dalili au ukiona una dalili?
Yaani hata kama una dalili wewe chapa nyungu tu, kwa sababu sio lazima unajua kinga ni bora kuliko tiba. Unaweza kujikuta unaanza kujitia nyungu wakati wewe mwenyewe ushapata tayari corona ishakufika hapa ndugu yangu. Sasa wewe chapa nyungu, ukianza kujisikia tu, yani wewe chapa nyungu kwa sasa hivi, kwa sasa hivi kwa ina maana sasa hivi dunia yote inaandamwa na COVID-19. Kwa hiyo inabidi sasa hivi ujihami tu, yani inabidi silaha yako tu ujihami tu mzee wangu. Sisi lazima hatuna chanjo, hatuna nini, lakini sasa chanjo sisi tunazo za kiasili na mbondo nyungu hiyo. Chapa nyungu, kula sana ndimu hizi, kula sana machungwa, kula sana matunda, kula vitu ambavyo vinaongeza vitamins ambavyo vinafanya mwili wako wanasema antibodies wale wanakuwa wale wako active muda wote. Yeah.
Okay. Jamani, kama wadau tumepewa nafasi ya kuuliza swali jamani. Kuna mdau anauliza swali hapa, kwanza nakupongeza sana, anasema unajisikiaje kufanya kazi na Diamond?
I'm very proud sana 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 kwa sababu nafikiri maisha yangu ya 90% yamebadilika kupitia Diamond. Career yangu imeonekana, na mimi nilikuwa napenda sana watu wajue kitu gani nakifanya, lakini na wamekipokea japo kwa muda kama miaka minne mingapi, na kama miaka minne au minne na nusu nakimbia, lakini watu wamenijua kwa ukubwa zaidi, sio Tanzania tu, East Africa, Africa na baadhi ya nje, hata wasanii wakubwa tu wamenijua kupitia Diamond. So niko very proud sana sana sana.
Okay, kuna mdau anauliza je, bosi wako Diamond amejipiga nyungu?
Au ni hatari huyu kwa nyungu. Sasa Mama Dangote si ndo nani kabisa, fundi wa nyungu.
Yaani huu ni hatari mzee wangu. Watu wamejipanga na mimi nafikiri niko kwake hapa, na kama unaona pale
Ya, naona ndugu yangu. Da, Lukamba Lukamba. Shekhe.
Ukutana na security lazima ahakikishe kabisa umenawa, umechapa sanitizer ndo unaingia ndani. Yaani tuko vizuri mzee wangu, barokia ni hapa kama za kufa mtu, yani hapa muda wote, kwa sababu tunaongea na wewe sasa. Ukiwa umevaa mask hivi ndugu yangu unakuwa hatuelewani, lakini nimeamua tu niweke pembeni. Yaani nakuonyesha jinsi gani tuko vizuri kwenye kufata kanuni na yani tuko vizuri tunafuata mamlaka iliyosema bwana, vaeni maski, mnatakiwa mvae maski, mkitakiwa mchape sanitizer mchape sanitizer, mkitakiwa kufanya hiki mnatakiwa mfanye hiki. Yani kila kitu ambacho kimesemwa sisi tunakifuata vizuri.
Okay, sawa. Kwa kupiga nyungu waga kujificha au hata mnaweza mkakata kikundi pale kupiga?
Sasa kwa sasa hivi ni moja by moja. Unajua sasa hivi kidogo hali imekuwa sio shwari. Unaweza mkawa mnapiga nyungu mko sita au yani baadaye yani mnakuwa sasa mnanyunguana, yani mnakuwa ni wewe unamnyungua wewe, yani mtajikuta mnanyunguana sasa. Kwa hiyo yani sasa hivi hali ni moja moja mmoja, yani kwamba unaingia ndani unapigwa shuka kidogo, inawekwa ile dawa ile ndani na mvuke ule, nyungu ni mvuke ule mvuke ule.
Yeah.
Unakaa at least kama dakika 1 au 2 5 hivi, unatoka, usikae sana, mwisho wa siku utakuja kuja kufa bure, unaanza kuanza kulaumu watu ambao familia ianze kulaumu watu ambao wamesema wewe upige nyungu. Nyungu hutakiwi kukaa sana, unatakiwa kidogo unakaa at least dakika 5 10 ili upate ile kuhema. Ndugu yangu, unaweza ukachapa nyungu sana, mwisho wa siku pumzi haitoki.
Pumzi kakata.
Utaanza kuzingishia, ala jamani, ya nyungu hiyo imemuondoa ule.
Umeona Esma ndo alianzisha hiyo. Unaona yeye hadharani kabisa, lakini labda kama na Diamond wewe piga kimya kimya.
Ya, nani? Si unajua Blandi mzee wangu, unaweza kaonekana na msanii mchawi yule jamani. Msanii anajifunika mashuka yule. Si unajua imani, wengine imani, mtu anaweza kuona umejifunika nyungu, unafikiri labda nyungu ni ya watu ambao mpaka uwe mshirikina ndo yani nyungu.
Kweli.
Lakini kumbe nyungu ni utamaduni wetu ambao wazee wetu wa zamani walikuwa wanafanya yani, na walikuwa umuhimu ovyo ovyo yani.
Okay.
Yeah.
Bwana Lukamba, back in the days kidogo nyuma, bwana ulikuwa karantini bwana. 14
Maisha kufungiwa hayo.
Ulikuwa unaonekana mbishi sana mzee.